How has Safe Place impacted its Chama members? Let's find out.
Yes, niko hapa na wanachama wa Safe Place. So don't worry, this is a safe place. And introduce me to your members. Hao ndio wanachama wa Safe Place.
Hawa ndio wanachama wa Safe Place Savina. Karibu Safe Place Persons with Disability. Ni chama imebeba wazazi na watoto walio na ulemavu pamoja na watu walio na ulemavu, na ni wengi, tuko watu 27. Kwa hivyo hatungekuja wote, tulikuja kidogo tu.
So, kwa chama, especially kama na such a condition, how has being in a chama helped you kusave, for a rainy day, siku ya COVID, ama kama mtoto hana dawa, maybe mwanachama mmoja. Ungesema unafaidika aje kuwa kwa chama?
Hao ndio walinifundisha kusave. Mimi yangu nilikuwa napata ninafyonza. Ninapata hata siwezi kujinunulia hata nguo, lakini kutoka tu join chama umeona nimeweza kubuy tunguo tuzuri, tuviatu tuzuri.
Yes, okay.
I have a question. So as a young person, I'm saving. In my older ages, naweza penda kukuwa comfortable. Retirement benefit plan ziko na any special areas yenye ina favor watu kama sisi?
Na hapo kwa retirement umenichallenge, that's a good question to ask. I think I know where I'll go next to ask that question. Wow. Thank you so much, Safe Place. I've really, really, really learned a lot. And remember, disability is not inability, and it can find you any day, anywhere.
Disability is not inability. Hebu turudi kwa Njoro na wanabiashara tusikie wanaendelea aje.
So kwa hii nini yenyu, hii group, hii chama yenyu, ni nini nakuanga most challenging, ama kuna discipline, ama kuna watu kwa maybe kuna watu wana lack discipline kwa chama, ama nini challenge kubwa kwa chama yenyu ni gani?
To be honest, ile big challenge, ile challenge kubwa inakuanga ni kumeet the target wakati biashara iko chini.
Like right now hii corona and what?
Especially manze venye corona ili hit jo.
Hamkuteremsha charges 1000?
No, at some point tulikuwa tumeteremsha to 500, alafu beginning of this year tukarudi thao.
Karudisha.
Yeah.
Kihara. Hiyo hesabu ulipiga. Kihara. So hapa nini hii chama yenyu mko watu wangapi?
So, saa hii tuko 42 people.
42.
Yeah.
Tupige hiyo hesabu. 42.
Naweza kupea calculator?
Nipe calculator. Ah, Kihara.
Hii ni ile nilikuwa nayo high school, nikajua sitatupa.
Kaina we, yani hata hawezi bariki mtoto wa shule yenu jameni. Useme okay, niko form 4 ninaenda, nikuachie.
Ah, nilikuwa najua naihitaji. Nilikuwa najua naihitaji.
Yani hata unge John Kihara. Haya.
No, kwa siku ni thao.
Per day it's 1000 times mko 42.
42.
Haya, ngoja tuendelee. Times hiyo ni wiki 4. Times 4, si ndio?
No, that's times 6 times 4.
Times 6 times 4. Hey, calculator yenyewe ni ya Kihara.
Inakuchanga.
Mpaka iko karibu kunitisha pattern.
Sasa nikusaidie.
Kihara.
Hey, hii.
Kihara ni mnoma.
Times 6 times 4.
Watazamaji, nimejaribu kutumia calculator.
Inakuja hivyo.
Hebu ona, unaona yeye ameleta hiyo hesabu. Inakuja 1 2 1,080,000.
8,000, yes.
Sasa hii ni mob. Mko na plan gani nayo kama chama?
Hii ndio mob, lakini from mwezi wa sita kuna venye tunataka kununua shamba place fulani hivyo hivyo.
You buy shamba then you
At some point, no, we want to buy big land. So we don't buy like an acre. We want to gather the money for like a 1 year, and then we buy like 20 acres together, and then
share ama you do property and whatever.
whatever we may decide to subdivide and sell and whatever.
Na kufungua tu branches, unipe ujanja. Hii biashara naweza fungua wapi?
No, Shikilia nimefungua branch, niko na branch Nakuru as Shikilia.
Ah.
Yeah.
Bro, utanipea namba.
Nitakupea namba.
In 10 years. Hii biashara unataka ikuwe wapi ama itakuwa wapi?
To be honest, in 10 years, Africa is too small for me. I believe.
You want to go into, yeah.
Yeah. In 10 years, man, I think, oh man, in 10 years, I can only imagine where God will have taken us.
The sky is the limit. Nje. John Kihara, unasikia mbona umeweza kuongea hey man. Kihara. Man. Umesecure your nini, your future. Unajipanga na uzeeni. Ile siku ya kuretire. Hautakuwa hapa. You not be here forever.
Tunajipanga.
Umeweza kufikiria kitu ya kujipanga.
As in you save for your, Yeah, like when you retire.
For our future. Kwa chama yetu kila msee hutoa 20 bob kila siku.
20 shillings again.
Na hiyo 20 bob hiyo haiguzwi. Hiyo ni retirement benefits.
Retirement benefit. Sa hii haiguzwi.
Hiyo haiguzwi.
Hii inaenda kwa
Tunakuwa na account tuna save. Hiyo we are not planning to touch it anytime soon.
Hiyo ni ya retirement.
Kujipanga na huko uzee kishaingia.
Why? Umesema sasa ni international.
International.
Manze, thanks so much bro.
Bro, asante.
Salimia na uambie mavijana huko nje wa work bana.
Manze lazima tuanze tuchape hustle. Lazima tu grind.
Wachape hustle. Na waingie chama.
Ingieni chama.
Na wa save for the future.
Save for their future.
Guys, shufa tena. Jori Kiara.
Manze, hope nakata hiyo.
Thanks bro.
Save for your future.
Sawa, rudia. Sema save
Save for your future.
for your future. Save for your future.
Save for your future.
Sema shuka shufa. Sawa, thank you.
Njoro amejibamba kweli. Let's seek more insight on retirement and chamas. For this, I head back to the source, RBA.
So tutasaidia huyo mzee apate pension yake, ndio aende staafu.
Yes.
Sabina, welcome back.
Hello sir. Thank you so much.
Umerudi tena?
Kabisa, I hope hujachoka na mimi.
Hapana, karibu sana.
Kuna maswali mingi kabisa. Yeah, so watu wameniuliza maswali mingi. I managed to start my own plan. Congratulations to me.
Well done. Well done.
Yes, and watu wananiuliza wengi, wanaspoti wako ndani, creatives tuko ndani, but sasa chama, because this is the Chama show, so they're wondering what is there for chamas, kwa sababu uliweza kutuambia about the individual plans, na kama mtazamaji unatujoin hivi leo, this is the CEO of RBA, Retirement Benefits Authority, Mr. Mutuku. So tuambie, what do we have for chamas?
Yeah, I'm so happy you have asked that question because Chamas is a very good way for us to get people to save for retirement. Because when you are a member of a Chama, maybe you're a mama boga, maybe you're a boda boda rider, maybe you're a matatu driver because they have SACCOs, which they are all members. This is a very good way for, instead of everybody saving one one by themselves, you save through the Chama, then the Chama takes you to the pension scheme. And then every month, as you're sending money to the Chama, there is the one which they are taking aside for pension.
So I can retire na wanachama wenzangu.
Can retire na wanachama wenzako. But the good thing is that when you are alone, you can easily forget to contribute, or you may have some issue. But when you go through the Chama, you will always remember to go together and to save every month. And the Chama will make it easy for you to join because they will do the paperwork and everything and make it very easy for you to join the scheme. So we want to urge our members who are in Chamas, let's have the Chama also have a component of pension saving so that you also save something for retirement.
So for that mama mboga, mi unajua nimeshaomoka, eh? Mtazamaji, nimeomoka na ile mbao scheme 2020 kila siku. So for that mwanachama, let's say chama ya watu 20 ama 30. I want you to maybe show us hii 20 bob, tuseme in 10 years nikisave 20 bob per day, what am I looking at?
Unajua wanasema haba haba hujaza kibaba. So hiyo 20 bob kidogo kidogo kila siku 20 20 20. After one week umefanya six, after one month umefanya 600, after one year umefanya 7200, after 10 years imekuwa 72,000. Lakini hiyo 72,000 over these 10 years iko invested and it's earning compound interest. So not only is the money you're putting in earning interest, even the interest that you're earning is also earning interest. So ile pesa utatoka ni pesa nyingi sana.
Okay, so na bwana CEO, naona uko na trophy nyingi hapa. Sijui ni zako ama ni za RBA. What is going on here?
Yes, hizi ni za RBA. RBA, we are celebrating our 20th anniversary. And over the 20 years, we have won a lot of trophies and recognition internationally. Like this one, you can see Africa Pension Awards. This one, ICASA is East and Central Africa. We have received a lot of recognition from all over the world because of the work that we have done over the period. And I really want to urge you to go back with this message to Chama members, that RBA is there to protect their money when they save through a pension scheme. Their money will be safe, and when they come for retirement, they will get it plus all the interest that it has earned. If they have any problem with their scheme, they can come here. We have a whole mechanism to assist them with their challenges.
And for Chama members, I think they need to learn the lessons from what we have gone through with COVID-19. We saw a lot of people who were working one day, the next day they had no jobs. People are in a market, the market is closed. People who had a business, the next day it is closed. Those who had pension schemes, they were able to go to those schemes and get some money out to help them in those difficult times.
Really?
Yes.
Without even retiring, unaweza pata kitu ya kushikilia.
Without retiring, they were able to get something to keep them going. And it really helped a lot of people in those difficult times. So Sabina, go back, tell the Chamas, let them save through pension so that they can have comfortable life in retirement when they finish.
Ndio. Thank you so, so much. I believe now chamas are comfortable that we have something for chamas also. Sawa sawa.
Asante sana.
Haya. Usisahau in case I come back. Usishtuke.
Karibu, karibu. Karibu, anytime.
Sawa, thank you so much.
Wazungu tunafanya.
Wewe ni gentleman.
Wazungu tunafanyanga hivyo.
Utawakunywa?
Eh? Na straw.
Kamata hiyo basi. Kamata hiyo.
Yeah.
Kunywa hiyo.
Eh?
Soma lebo.
RBA, Retirement Benefit Authority, safeguarding your retirement benefit.
Vunja mifupa kama bado meno iko.
Kama bado meno iko, lakini unavunja mifupa ya nini kama unaweza kula nyama?
Mashed potato, viazi karai.
Mashed potato. Oh, karai.
Nimekuwa na viazi karai.
Viazi? Karai.
Wachana na hiyo.
Acha wacha niambie umeshinda wapi leo?
Mimi, wewe niambie wewe mwanzo.
Mimi sasa leo nimeshinda na mtu anaitwa Kihara. Sasa kwa hiyo group yao, chama yao, there are 42 people. And each and every day they contribute 1000 bob.
No.
Imagine. Na Kihara hajawahi kosa kulipa hiyo 1000 without hiyo kazi.
No.
Sasa wacha nikusurprise. Their plan is after 2 years. Aliniambia 2 years. 2 years watakuwa wamenunua 100 acres of land.
Ah, wewe wacha wewe.
Ah.
What?
Kihara, ona sasa na Kihara. Kihara akiamua.
Na si tufanye biz hapa tukiwashoot hapa 50 acres, 50 acres.
Ona kaka kunigonga.
Watu wanachapa hapo nini?
Unajua kwanza unajiita Sandra Onyango na kushupu. Na umeshinda wapi?
Hey, yangu ilikuwa noma. Hey, nime learn a lot, a lot. Unajua PWD? PWD.
PWD sijui.
Acha nimewacha usichome.
Yeah.
PWD stands for Persons with Disability.
Persons with disability.
Yes. Na ujue first of all RBA si mambo ya uzee.
Yeah.
Nimesikia ukisema sana retirement.
Ni wazee juu hapa si nani ataretire? Unajua huwezi retire ukiwa 21.
No, ni unaweza save in case upate ugonjwa.
Eh.
Sasa hii hata upande pikipiki kidogo chini, upate maybe hata spinal injury, you know, you are disabled.
Yeah.
You can withdraw your savings to take care of you.
Watu wa nduthi, To take of you.
COVID imekuja, unaweza withdraw and so much more. Next week I'm gonna tell you much more.
Next week tunaenda kupekua next week.
Tunaenda
Chuchu.
useme tu watu wajue.
International.
Tunaenda pwani.
Nitakwambia international.
Tunajua pwani si Kenya.
International. See you next week.
Dubai.
Bye. See you next week.
Dubai.
International.
Dubai.
International.
Wenjoro, Dubai.
International.
Passport, passport.
If you would like us to cover your chama or group, please reach us on 0790 311 933 or do send an email to chamashow@samchidigital.co.ke.